Shida yoyote au katika hali yoyote, jua ya kwamba Mungu anakupatia neema na baraka. Si rahisi sana kukabiliana na maumivu. Yaani ndani ya uvumilivu yako maumivu, lakini hakuna anayependa maumivu. Mwambie mwenzako, hakuna anayependa maumivu. Unapita katika shida, unapita katika maumivu, lakini tunda la Roho Mtakatifu ndio linakukinga kwamba mwanangu, hapa pigana, hapa hakuna kushindwa, kuna kushinda. Haleluya! Pamoja ya kwamba mwili utaumia, pamoja ya kwamba kuna vidonda katika mwili, lakini neno la Mungu nasema ya kwamba pasipo mwili wangu huu ninamuona Bwana. Haleluya! Mwili utapigwa, masikio yatasikia, macho yataona, lakini baraka za Mungu zinakusubiri uvuke na uzipokee. Wanaosema kwamba nimefika kule, nimeenda kule, nimeenda kule, nimeenda kule, walivumilia. Nataka nikwambie kwamba hakuna kitu chochote kama hakuna uvumilivu.
Amina.
Unapopita katika shida na katika upinzani ulio mkubwa, afanikiwe. Afanikiwe kiroho, lakini pia afanikiwe kiuchumi, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya maisha yake. Hakuna mtu ambaye hapendi vitu vizuri. Kila mtu anapenda vitu vizuri. Lakini nashukuru sana kwa wale ambao wanaopenda umaskini ili waende mbinguni. Lakini mimi binafsi sipendi umaskini kwa sababu umaskini hautanipeleka mbinguni. Lakini nahitaji umaskini wa kiroho ili ndio muhitaji kwa mambo ya ufalme. Lakini kimwili nahitaji kuwa na vya kwangu kama wengine wanapokuwa na vya kwao. Nahitaji kuwa na nyumba kama wengine walivyokuwa na nyumba. Nahitaji kuwa na mashamba kama wengine walivyokuwa na mashamba. Inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Sasa kuipata hiyo, pitia kwenye uvumilivu. Mchuchumilia juani, hulia kivulini. Haleluya. Haleluya. Hiyo sio Biblia inasema, lakini wazee wetu waliongozwa pia na Mungu nadhani. Maana inafanana fanana na nini? Na Biblia. Sasa kwa mtu ambaye ameamini ameokoka, mambo si rahisi rahisi. Msione tu wokovu ni rahisi rahisi. Tambarare kwa Yesu, tambarare. Tambarare kwa Yesu hakuna milima. Hakuna milima. Haleluya. Kwa Yesu hakuna milima, lakini Yesu alipigiliziwa misumari mikononi. Kwa Yesu hakuna milima, lakini alisikia njaa hata wakati amemaliza maombi yake. Kwa Yesu hakuna milima, lakini alikuwa na mweka hazina ambaye alikuwa anaitwa Yuda Iskarioti. Kwa Yesu hakuna milima, alikuwa na kiu ya maji. Kwa Yesu hakuna milima, lakini alikuwa anawatuma wanafunzi, nendeni mjini mkanunue chakula.